Macho yako yana uwezo wa kuweza kusema kile ambacho moyo pamoja na kinywa hakiwezi kutamka. Waligani wanafamilia wa Success Path Network, Each One Teach One. Langu jina ni Kalungu Psychomotive na unafuatilia Success Path Network. Sasa leo nataka tujifunze kitu kimoja ambacho pengine umekuwa ukiishi nacho pasipo kujua umuhimu wake au nguvu iliyo nacho kitu hiki. Na kitu hicho ni macho yako wewe mwenyewe binafsi. Hivi unafahamu kwamba macho yako yana nguvu sana za kuweza pengine kufanya vitu tofauti tofauti au pengine kuweza kugundua mambo tofauti makubwa ambayo haukuwahi kuyadhani. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Macho yako yana vitu kama vinne vya msingi sana ambavyo inaweza kafanya na ukashangaa. Ukienda kwenye upande wa biashara, macho yana uwezo wa kuweza kufanya wewe uweze close deal au kufanya biashara. Imagine wewe unamuuzia mtu pengine kitu dukani, au pengine unamshawishi mtu aweze kununua kitu fulani, product. Hivi unafikia ukiwa unamuuzia afu unamwambia hii bwana iko vizuri, iko vizuri, hawezi kuelewa. Lakini kama endapo ukifocus, yani ule ukiwa una focus, ukiwa na ile eye contact, ukimwangalia mtu machoni, kuna ile nguvu ambayo inaweza ikamfanya yule mtu aweze kukubaliana na kile ambacho anachokisema. Mara nyingi watu wengi ambao wanatumia hii mbinu imewasaidia sana, na hapo ndipo nguvu ya macho inapoonekana. Jicho lina kemikali inaitwa phenylethylamine. Hii ni kemikali ambayo inamfanya mtu aweze kuwa na uwezo wa kushawishi au kudictate maamuzi ya kitu chochote anachokitaka sehemu yoyote, na kikawa hivyo. Sehemu ya pili, macho yanaweza kukufanya wewe uweze kukubaliwa au kuaminiwa. Mara nyingi tumekuwa ni watu ambao tunatamani kuweza kukubaliwa na watu fulani. Sasa kuna ile hali ya sisi kuzungumza au kuwasilisha yale ambayo tunatamani pengine yaweze kuonekana ni sahihi kwa watu wengine. Sasa kuna muda macho yako tu yanaweza yakajielezea kile ambacho kiko moyoni mwako. Na ndio maana kwenye upande mzima wa kuaminiana au uaminifu, ukiwa mtu pengine unamwangalia mtu au pengine upo mazingira fulani, watu pengine wanahesabu fedha, alafu ukawa na ile hali ya kushangaa shangaa sana, lazima tu utashtukiwa na watahisi kuna kitu fulani ambacho pengine unataka kukifanya ambacho sio kizuri. Kwa macho yanaweza kuweza kuwasilisha ujumbe au SMS. Kuna watu ambao wameibiwa. Unamwona mtu macho yanacheza cheza kila wakati, kila muda. Unategemea nini? Maana huyo mtu anakudanganya, Huyo mtu anataka kukulaghai kwa namna fulani. Kuna muda inabidi uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kuyasoma macho ya mtu au pengine wewe kuyatumia macho yako kuweza kuwasilisha ujumbe kwa mtu ili yule mtu aweze kukuamini. Unapokuwa katika makubaliano ya kibiashara, jifunze sana kutokuchezesha macho, kwa sababu unaweza kumfanya yule ambaye mpo naye kwenye makubaliano hayo akaanza kukushtukia, akawa na wasiwasi na wewe. Kwa hiyo chunga sana usiwe mtu ambaye unachezesha macho. Yaani kidogo kidogo unakuta vitu hivi. Hii ni hatari sana, mwisho wa siku inaweza ikamfanya mtu akushtukie na kuona pengine wewe sio mtu sahihi. Lakini pia macho yako yana nguvu sana ya kuweza kufikisha ujumbe katika upande wa mahusiano, hisia, mapenzi. Mara nyingi pia katika jinsia ya kike au wanawake, wasichana, huwa wana uwezo wa kuweza kuwasilisha kile ambacho kiko moyoni mwao kupitia macho tu. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akakuangalia ukajua kabisa kwamba huyu kweli anavutiwa na mimi kupitia macho yake tu, na pengine labda imeshawahi kutokea kupitia macho yake akaona kabisa kwamba huyu mtu kanikataa, huyu mtu anitaki. Au pengine kupitia macho tu ukaona kwamba huyu mtu kama amekubali, kwa sababu kuna namna ambavyo macho yanalegezwa kiasi kwamba unakuwa unahisi huyu tayari amenikubalia. Kwa hiyo kuna wakati mwingine pia wewe pia unapaswa kufahamu au kuyatumia macho yako kuweza kuwasilisha ujumbe. Maana kuna watu wengine bwana wanasema sisi bwana sasa ni wanawake kwa muda mrefu sana, pengine tunakuwa tunavutiwa na watu wengine, tunafanyeje? Macho yako pia ni silaha tosha ya wewe kuweza kufanya maamuzi ya kihisia na kuwasilisha ujumbe moja kwa moja kumfikia mlengwa. Lakini pia kwenye upande wa masuala mazima ya kitaaluma au masomo, macho pia huwa yanatoa taarifa ya kwamba huyu mtu yuko makini. Ile hali ya mtu kufundisha au kukuelekeza, ili hali wewe ukiwa pengine uko busy na vitu vingine, inamfanya huyu mtu pengine aweze kuhisi wewe haupo serious. Unajua kuna utofauti kati ya mzaha na matani. Yaani mzaha ni matani yaliyopitiliza. Sasa ukiwa na mtu ambaye pengine ana mzaha kila muda, anaweza asiwe ameweka Umakini wake moja kwa moja kwenye kitu ambacho anakifanya. Kwa mwisho wa siku unaweza kujikuta pengine labda yeye macho yake hayapo kwako, yako sehemu nyingine, pengine kwenye simu au pengine anaangalia nje, lakini kama ukiwa umefocus kwenye kitu kimoja, manake macho yanaweza kaelezea hiyo hali au tendo la wewe kuweza kutazama kikweli kweli. Lakini pia macho yana uwezo ya kuweza kudictate maamuzi. Tumeona viongozi wengi sana wakitumia macho, na hata katika familia unakuta mzazi akiangalia mtoto kwa jicho fulani anasema mama atakuwa anamaanisha kitu fulani kwamba wewe usile. Yaani maana yake kuna baadhi ya kauli ambazo macho yanaweza kazielezea au kuziwasilisha kwenye mazingira fulani na zikaleta maana halisi. Na hata pia viongozi kuna ile hali mtu anataka kuzungumza kitu fulani, yaani kuna jicho fulani mtu ukimwangalia anasema huyu bwana ameniambia nisizungumze. Yaani macho yana uwezo wa kuzungumza, yana uwezo wa kusema, na hii ndio nguvu ya macho ambayo unaweza ukajifunza na ikakusaidia wewe kuweza kuyatumia vizuri na kuweza kuwasoma watu wengine. Kwa hiyo jitahidi sana kila utakapokuwa eneo lolote, mahala popote, ujifunze kuweza kuyatumia macho yako vizuri, kuweza kuwasilisha taarifa au pengine kuweza kujifunza kitu kutoka kwa watu ambao wana uhusiana na wewe au pengine watu ambao wanazungumza na wewe kwa kutumia macho yao, ili mwisho wa siku uweze kujua nini ambacho anamaanisha katika kipindi husika. Naitwa Kalungu Psychomotive. Unaweza ukanifollow Instagram kalungu_psychomotive, lakini pia unaweza ukapata nakala yangu ya kitabu cha Afya Akili popote ulipo Tanzania kwa kuweza kupiga nambari 0755 25 60 39. Lakini vile vile unaweza ukatembelea YouTube channel yangu ya Kalungu Psychomotive na kusubscribe pale. Nenda Instagram pale, tembelea kwenye Instagram account ya Success Path Network, nenda pale katufollow. Lakini pia unaweza ukatembelea website yetu ya www.swahilivoiceovers.com kwa ajili ya kupata ofa kabambe za matangazo mbalimbali ili uweze kukuza biashara yako. Asante sana Obedi nyuma kamera, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi au mafunzo mbalimbali yatakayojiri.